Na Mheshimiwa Spika, mimi nakuomba ukubali uweke hii rekodi. Utashukuru utakapounda tume ya bunge, utakayoenda kuyaona na mchango utakaoleta kwenye taifa, utanishukuru kama moja ya wabunge wako waliokushauri hapa bungeni. Moja ya jambo ambalo ninaomba liundiwe tume ni ucheleweshaji wa ukamilishaji wa mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. La pili ninaloomba liundiwe tume ni kupanda kwa bei za mafuta kwa kisingizio cha vita ya Ukraine na Russia, na tuweze kujua yale makandokando mengine yaliyomo humo ndani ambao mchezo uliofanya wa bei za mafuta kupanda nchini. Na wapo mawaziri wenzake ambao baadhi ya wabunge walipojaribu kueleza baadhi ya changamoto za serikali waliambiwa hawaipendi serikali ya awamu ya tano, waliambiwa ni wapotoshaji, waliambiwa ni wapotoshaji. Kwa ajili ya huyo uliyemfeva wewe. Tukatae sheria hizo na tuzikatae hapa bungeni, na kwa kweli finance bill itakapokuja tuta move amendment. Pongezi kwa waziri wa fedha Dr. Mwigulu Nchemba. Hapa ameweka bayana kuna mambo ambayo hayatajwi na watu wengine, yeye ameamua kuyasema. Ameweka wazi juu ya udhaifu wa baadhi ya watendaji wa serikali ambavyo wanatumia vibaya na kufuja mali za umma katika ripoti yake. Ametueleza hata namna baadhi ya watendaji wanavyotumia sheria ya manunuzi kupora fedha za umma. Ameweka wazi hilo. Lakini ameeleza hata baadhi ya mashirika ya umma kugeuzwa kuwa mali ya watu binafsi. Ni maneno ambayo si mawaziri wengi wanaoweza kuyataja. Na wapo mawaziri wenzake ambao baadhi ya wabunge walipojaribu kueleza baadhi ya changamoto za serikali waliambiwa hawaipendi serikali ya awamu ya tano, waliambiwa ni wapotoshaji, waliambiwa ni wapotoshaji. Sasa hali hii ya waziri wa fedha kusema haya madhaifu ambayo ni lazima tuyaseme ili tuyarekebishe tuweze kupata namna ya kuendelea ni uzalendo na kielelezo cha hali ya juu sana. Hongera sana waziri wa fedha. Sasa tunayo mambo yaliyozungumzwa hapa, na mimi nataka nianzie na swala la mapato. Swala la mapato hapa, waziri wa fedha, wewe unajua watu wamepiga sarakasi hapa, watu wamelia hapa kwenye bunge, watu wamepiga magoti hapa kwenye bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika. Hali hii yote ilikuwa ni hali ngumu ya mahitaji ya fedha kwa wananchi wake. Tuna bajeti ndogo sana ambayo haiwezi kukidhi mahitaji ya wananchi wetu. Sasa tunatokaje hapo? Nimesoma hotuba ya waziri wa fedha juu ya namna ya kukusanya mapato inavyostahili. Sisi sasa hivi tuna average ya kukusanya mapato ya serikali average ya asilimia 11.4 ya pato la taifa. Wenzetu wa Rwanda, wenzetu wa Kenya wanakusanya hadi asilimia 16 ya pato la taifa. Nini kinachotukwaza kufikia hapo? Yapo mambo hapa ni mengi. Kwa mfano, swala la malimbikizo ya madeni. Mheshimiwa Spika, ni jambo la ajabu na la kusikitisha. Tumefikia hatua malimbikizo ya madeni zile arrears kufikia trilioni 7.54 kwa mwaka wa fedha. Unawezaje kuwa na arrears ya trilioni 7.54 alafu ukaweza kukusanya mapato ya kutosha kusapoti bajeti yako? Sasa hivi tuna kesi zilizoshikiliwa na mamlaka za rufani trilioni 5.19. Nazo hizi ni kesi ambazo zinatakiwa kuamuliwa tu, lakini haziamuliwi. Matokeo yake mapato haya ya serikali hayawezi kukusanywa. Tulisema mwaka jana na sasa tunaendelea kusema kwamba tuna makampuni 504 multinational companies ambazo uasesi wake wa kodi ni lazima uwe na wataalamu ambao wanaweza kuasesi properly ili uweze kukusanya kodi properly. Uwezo wetu sasa hivi ni asilimia 1.2 wa kuasesi haya makampuni. Maana yake kwamba hayawezi kulipa kodi proper. Sasa ni lini utakusanya mapato ya kuwatosheleza wananchi wako? Sasa hivi kama una mapato ambayo hayajakusanywa kwa maana ya arrears, kwa maana ya kushikiliwa na mamlaka za rufani ni trilioni 12.6 hazijakusanywa. Fedha hizi zingeweza kutusaidia kupiga hatua kubwa sana, lakini hayo yote mheshimiwa hayajafanyika. Sasa waziri wa fedha ni vizuri akajipanga vizuri zaidi katika kushughulikia hili swala. Nizungumzie kidogo kuhusu marekebisho ya sheria na nizungumzie eneo ya sheria ya fedha ya serikali za mitaa ambapo asilimia 5 zinapendekezwa kwenda kujenga miundombinu ya wamachinga, miundombinu na masoko ya wamachinga. Mheshimiwa Spika, hapa swala langu moja, hizi fedha zilikuwa zinakopa kwa ajili ya mitaji. Asilimia 10 yote hii ilikuwa inaenda kwenye mitaji, na hawa wamachinga walikuwa wanakopa kwenye hizo asilimia 10, unaenda kuzipunguza fedha za mtaji kuzipeleka kwenda kujenga miundombinu, halafu miundombinu unaenda kuijenga unasema tu asilimia 5.
Unajua Meatu kuna machinga wangapi? Unajua wanahitaji soko lenye ukubwa gani? Unajua nature ya biashara wanazozifanya? Unaidhinisha tu 5% ziende huko. Nadhani hii sio sawa. Mtaji huu tungeuacha, 10% ziende kwenye mtaji. Kama tunahitaji kujenga miundombinu ya machinga na masoko, tutafute vyanzo vingine vya fedha tukajenge na tufanye tathmini ya uhakika tunaenda kujenga eneo lenye ukubwa wa aina gani. Lakini tusifahamu biashara. Muuza soksi huyu unamjengea jengo, anayetaka kutembea kuwapelekea wateja wake, ni lazima pia tujue watu tunaowajengea nature yao na tujue tunawajengea miundombinu ya aina gani. Mheshimiwa Spika, linalo lingine ni deni la taifa. Deni la taifa hapa limeelezwa katika hotuba ya waziri wa fedha limeongezeka kwa trilioni 8.72. Unajiuliza maswali, deni la taifa linaongezekaje? Sio deni la taifa, deni la serikali limeongezeka kwa trilioni 8.72. Kama deni la serikali limeongezeka kwa trilioni 8.72 katika mwaka mmoja wa fedha, wakati katika mwaka husika deni hilo tulilisevisi kwa zaidi ya trilioni 7.2, na kama ndivyo hivyo, maanake tumekopa kuliko tulivyoahidi hapa bungeni. Maanake tumekopa mkopo mkubwa wa zaidi ya kile tulichokikomiti hapa bungeni, na kama tulifanya hivyo kwa ridhaa ya nani? Na kama tulifanya hivyo kwa ajili ya kazi gani? Sasa Mheshimiwa Waziri wa Fedha atakapokuja hapa atueleze vizuri katika hili swala la taifa, deni la serikali, ili kuondosha mkanganyiko uliopo. Kwa sababu ukifanya hesabu za kawaida tumekopa zaidi ya trilioni 15, wakati huku tunaeleza tumekopa kama trilioni 9.3. Sasa huu mkanganyiko wa takwimu unatokana na nini? Ni lazima waziri wa fedha aeleze vizuri juu ya jambo hili ili kujua usahihi wake. Swala lingine ni ranchi ya Kongwa kugeuzwa kuwa shamba la alizeti. Mheshimiwa Spika, hili shamba lilianzishwa kwa ajili ya ranchi za mifugo, kwa ajili ya kuendeleza kosafu bora ya mifugo, kwa ajili ya kuendeleza mifugo kama shamba darasa la mifugo. Leo tunaenda kulibadilisha eti kuwa shamba la alizeti, eti kwa sababu mifugo humo ni mchache. Na anayesema hayo ni waziri wa fedha. Kama mifugo ni michache, si upeleke fedha ukaongeze tu mifugo mle? Kuna tatizo gani? Kama mifugo ni michache katika ranchi ya Kongwa, kwa nini usiongeze mifugo humo? Tuna miundombinu mule ya maji, tuna miundombinu ya majosho, tuna miundombinu ya malisho, tunaenda kuibomoa tugeuze kuwa shamba. Kwani hakuna mashamba mengine yaliyo wazi alizeti ikaenda kulimwa katika nchi hii? Mbona tunaelezwa mapori kwa mapori? Hii yote ni kwa Mheshimiwa Spika, hii yote ni kutokuona umuhimu wa mifugo nchini. Huku tunasema tunapeleka, tunaongeza fedha kwenye mifugo, huku unaenda kunyang'anya mashamba ya wafugaji kwa ajili ya kuendeleza kilimo cha alizeti. Mbona hamjaenda Tabora? Mashamba ya mifugo yapo mengi ambayo hayajalimwa, ni mapori. Kwa nini msiende mkafyeke mapori huko mpande alizeti? Kwa nini mlete mkapande alizeti kwenye shamba la mifugo? Mheshimiwa Spika na wabunge, kataeni mpango huu na msikubali mambo haya. Mheshimiwa, swala lingine ni hili la sheria NISC. Waziri wa Fedha anapendekeza kupewa mamlaka ya kutoa vivutio vya ziada NISC, kutoa vivutio vya ziada vinavyotokana na vikao vya NISC. Anaweza kusamehe VAT, anaweza kusamehe kodi ya mapato kwa ajili ya wawekezaji mahiri. Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tujue tuna ushindani sawa katika biashara, fair competition. Tuna watu walioweka viwanda hapa leo. Leo unasema tu huyu ni mahiri anakuja, tunamsamehe. Hawa waliowekeza mapema unawapeleka wapi? Na tuna hiyo fair competition ambayo ni global issue, lazima uitako globally. Unakuja huyu unamuexempt kwa makundi ya watu. Tunapotaka kuexempt ni lazima tuwe na ile exemption ya pamoja kwamba hili kundi lote tumelisamehe, lakini hizi exemption za mtu mmoja mmoja hazitufikishi mahala popote. Na mimi Mheshimiwa Spika, naomba sana waziri wa fedha, sio leo atakuwa waziri wa fedha wa kudumu, watakuja mawaziri wa fedha wengine. Tusikubali na waziri wa fedha asikubali kuingizwa kwenye mitego ya kutoa exemption ya watu, group la watu. Asikubali. Na sisi wabunge tusikubali kuruhusu sheria ya namna hiyo ikaingia hapa bungeni ya kumruhusu waziri wa fedha hapa eti hawa ni mahiri tunawasamehe, wakati tuna wawekezaji wengine wana viwanda hapa nchini, wasiposhindana kwa haki si watafunga viwanda kwa ajili ya huyo uliyemfavor wewe. Tukatae sheria hizo na tuzikatae hapa bungeni, na kwa kweli finance bill itakapokuja tuta move amendment kuhakikisha kwamba sheria za namna hii hazipati nafasi kwenda kuharibu uchumi wa nchi yetu. La mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho kabisa kabisa Na mwisho kabisa kabisa ni sikuwepo, lakini nimefuatilia sana mjadala katika Hansard, nimefuatilia sana mjadala wa bunge baada ya kumaliza msiba. Naomba tu kusema kwa kifupi kwamba kuna maeneo muhimu sana ambayo ni lazima tu tuende kwenye kuunda tume ya bunge. Na Mheshimiwa Spika, mimi nakuomba ukubali uweke hii rekodi. Utashukuru utakapounda tume ya bunge, utakayoenda kuyaona na mchango utakaoleta kwenye taifa utanishukuru kama mmoja ya wabunge wako waliokushauri hapa bungeni. Moja ya jambo ambalo ninaomba liundiwe tume ni ucheleweshaji wa ukamilishaji wa mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. La pili ninaloomba liundiwe tume ni kupanda kwa bei za mafuta kwa kisingizio cha vita ya Ukraine na Russia, na tuweze kujua yale makandokando mengine yaliyomo humo ndani ambao mchezo uliofanya wa bei za mafuta kupanda nchini. Lakini lingine linalotaka liundiwe tume ni bei za mbolea nchini, ambapo bei za mbolea nchini na biashara inavyofanya. Tulikuwa tunafanya vizuri sana zamani, tulikuwa tuna mpango wa kufanya pre-qualification, tulikuwa tuna visit mpaka hata viwanda vinavyozalisha mbolea, tulikuwa tunatumia mfumo wetu ule wa bulk procurement system, tukawezesha mbolea kuagizwa kwa bei ndogo na kusambazwa kwa bei ndogo. Mfumo huo umeuawa. Sasa leo hii tukajue kwamba hizi bei za mbolea tunazopewa hapa nchini kweli zina uhalisia. Na hili swala la mbolea nataka liundiwe tume kwa sababu moja. Hata waziri wa kilimo mwenyewe alipoingia hapa bungeni, mchana akatoka na takwimu zingine, kwenye kuhitimisha akatoka na takwimu zingine. Kwa hiyo tutakuja tuone ukweli na uhalisia wa mbolea wanazouziwa wananchi imekaa vipi hiyo. Mheshimiwa Spika, lakini pia nataka tukaangalie swala la malimbikizo haya ya kodi. Hivi ni kweli taasisi zetu za kodi wanafikia mpaka malimbikizo ya trilioni 7.54 za kodi, mnashindwa kukusanya, alafu uwezo wa kukusanya ukawa 10% tu ya kuzikusanya hizo kodi, alafu tunakaa kimya katika hilo. Mheshimiwa Spika, hili jambo ni lazima malimbikizo ya kodi, lakini na mapingamizi yaliyoko kwenye mahakama ni muhimu sana yaundiwe tume sasa, kwa sababu serikali kila tukiiambia haitekelezi hilo. Asante sana Mheshimiwa Spika, nashukuru.
Asante sana.